Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani. Leo tukiwa katika sehemu ya tatu ambapo tutaendelea na somo letu la herufi. Katika darasa iliyopita tumesoma tena herufi tano, kwa hiyo jumla mpaka sasa tutakuwa tumeshasoma herufi 10, ambapo ya mwanzo tulisoma alifun, baun, taun, tha na jim. Kisha tukasoma haun, khaun, dalun, dhalun na raun. Leo inshallah tutaanza na herufi zingine tena, ambapo tutaanza na herufi ya mwanzo ambayo ni zayun. Lakini kabla sijaanza darasa, nikumbushe tena kwamba kazi yako ni kunisikiliza mimi ninavyotamka herufi, na wewe jitahidi kufuatisha kama ninavyotamka mimi. Kisha baada ya hapo ukishaona umeshaweza kutamka vizuri, rekodi voice yako itume katika grupu ili uweze kusahihishwa. Lakini kwa yule ambaye amekosa darasa zilizotangulia, anaweza kuirudi tena katika channel yangu ya Suudi Luheta katika YouTube, atazipata darasa bila kuwa na mashakili yote. Lakini vile vile ikiwa ndo mara yako ya mwanzo umeingia katika channel hiyo, usisahau kusubscribe, au kama utakuwa na maoni, ushauri, pia unaweza kuacha chini ya sehemu ya comment. Kwa hiyo tuanze darasa yetu leo ambapo tunasoma ni herufi ya 11 ambapo tutafika mpaka herufi ya 15. Kwa tunaanza kusoma herufi ya mwanzo. Hapo herufi ya mwanzo inaitwa Zayun. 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 Ukiangalia zayun inafanana na ra, lakini tofauti ra haina nukta, ama zayun ina nukta moja juu. Na hapa ni zayun inapokuwa mwanzo wa neno kama ilivyokuja katika mfano wake hapa zahafa. Naona zayu hapa inakuwa na umbo hili inapokuwa mwanzo wa neno. Ama inapokuwa katikati ya neno inakuwa na umbo hili kama unavyoona katika mfano wake hapa jazaa. Naona zayu hapa ipo katikati ya neno. Na inapokuwa mwisho wa neno inakuwa na umbo kama hili hapa unaliona, kama ilivyokuja katika mfano wake hapa hafaza. Naona zayu hapa iko mwisho wa neno. Ama herufi yetu ya pili inaitwa sinun. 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 Ama inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa na umbo kama hili unaliona hapa, kama inavyokuja katika mfano hapa salima. Salima, unaona hapa sin ipo mwanzo wa neno. Ama inapokuwa katikati ya neno inakuwa na umbo kama hili unaliona hapa, na mfano wake kama unavyoona katika neno khasira, unaona sin hapa ipo katikati ya neno. Ama inapokuwa mwisho wa neno inakuwa na umbo kama hili, na mfano wake kama unavyoona hapa neno jalasa, hapa sin ipo mwisho wa neno. Ama herufi inayofuata inaitwa shi, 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 shinun, shinun, shinun. Ukiangalia inafanana na sinun, lakini tofauti kwamba shinun ina nukta tatu juu. Kwa hiyo inapokuwa katika neno unatakiwa uangalie tofauti. Kwa hiyo ina nukta tatu juu na mkunjo kama huo huo wa sin, basi hiyo ni shinun. Kwa hiyo shinun inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa na umbo kama hili unaliona hapa, kama ilivyokuja katika mfano hapa shakara, hapa shinu ipo kati mwanzo wa neno. Ama inapokuwa katikati ya neno inakuwa na umbo kama hili unaliona hapa, hapa shinun ipo kati ya neno kama ilivyokuja katika mfano hapa kashafa, shinun hapa ipo kati ya neno. Ama inapokuwa mwisho wa neno pia inakuwa na umbo kama hili unaliona hapa, kama ilivyokuja katika mfano hapa jaishun, unaona shinun hapa iko mwisho wa neno. Ama herufi yetu ya nne ni swadun. Hii inaitwa swa, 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 swadun, swadun. Na hapa inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa na umbo kama hili unaliona hapa, kama ilivyokuja katika mfano wake hapa swadaqa, swadaqa, unaona swad hapa ipo mwanzo wa neno. Ama inapokuwa katikati ya neno inakuwa na umbo kama hili hapa unaliona hapa, kama unavyoona katika mfano wake hapa haswala, unaona swad hapa ipo katikati ya neno. Na inapokuwa mwisho wa neno inakuwa na umbo kama hili unaliona hapa, kama ilivyokuja katika mfano wake hapa fahaswa, unaona swad hapa ipo mwisho wa neno. Ama herufi yetu ya tano na ya mwisho ni dhadun.
Hii herufi nikwambie ni kwa makini kwamba ni herufi iliyokuwa ngumu sana kuitamka katika lugha ya Kiarabu. Hata lugha ya Kiarabu imefikia imeitwa ni lughatul dhad, kwa sababu ni herufi ambayo inawasumbua sana watu wengi kuitamka. Kwa hiyo inaitwa dhadun, dhadun, dhadun. Kwa hiyo hapa hii dhad ukiangalia haina tofauti na swadun, isipokuwa tofauti yake ni nukta, umbo lake liko moja. Kwa hiyo kama unavyoona swadun ilivyokuwa mwanzo wa neno, vile vile dhadun inapokuwa mwanzo wa neno. Kama ilivyokuja kwa mfano hapa inaitwa iko dhadu mwanzo wa neno inaitwa dhahika, inakuwa dhahika, una dhadu hapa iko mwanzo wa neno. Ama inapokuwa katikati ya neno inakuwa na umbo kama hili unaliona hapa, na mfano wake hapa fadhaha, dhadu hapa ipo katikati ya neno fadhaha. Ama inapokuwa mwisho wa neno inakuwa na umbo kama hili mahadha, dhadu iko mwisho wa neno. Kwa hiyo dhadu na swadi ziko sawa sawa umbo lake, isipokuwa tofauti ni nukta tu. Kwa hiyo kwa leo inshallah naona tutakuwa tumefikia mwisho wa darasa yetu ya herufi hizo tano ambazo tumesoma, ambayo ya kwanza ilikuwa ni zayun, sinun, shinun, swadun, dhadun. Kwa hiyo zisome kwa makini na zifahamu vizuri umbo lake linavyobadilika kuanzia mwanzo, kati na mwisho, ili baadaye usije kupata tabu unapokuwa unaanza kusoma maneno ukaona hili neno mbona kama silijui, hii herufi mbona sijui, lakini herufi ni hizo hizo tumesoma na tumeweka katika picha yake inapokuwa mwanzo wa neno, katikati ya neno na mwisho wa neno, namna gani inabadilika badilika. Kama hivyo kwa kawaida kwa wale watu ambao katika magrupu, ukishaona umeshasoma vizuri, utarekodi voice yako, utaituma katika grupu, kisha admin wenu au muhusika katika grupu atakusahihisheni. Ama kwa wale ambao hapo katika magrupu na voice imewafikia au na video hii darasa imewafikia, basi wanaweza kunitumia katika namba yangu ya simu ya WhatsApp ambayo inapita hapo chini katika mstari unaoona, au katika email yangu, lakini bora utume katika WhatsApp na ili uweze kusahihishwa. Lakini kwa wale ambao wamezikosa darasa zilizotangulia, basi wanaweza kuzipata kwa kurejea katika YouTube katika channel ya Suud Luheta, hapo utazipata darasa zilizotangulia bila wasiwasi wowote. Ni mimi ndugu yako Suudi Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.